Besha Mwangakala ni afisa matekelezo mkoa wa Kigamboni, ambao tumekuja kuwatembelea wenzetu wa kikundi cha JUBI ambao wana kikao chao cha mikutano yao ya mwaka, na wametualika kwa ajili ya kuwapa semina inayohusiana na Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF. Kwa kuwa sisi kama NSSF tumepewa dhamana ya kuwahifadhi wananchi ambao wako katika sekta isiyo rasmi, tumekuja leo kuwapa elimu hiyo ambayo tunaiona ni ombwe kubwa kwa wananchi wetu ili waweze kujua faida ya mifuko ya hifadhi ya jamii. Sisi kama NSSF tumepewa dhamana kwa ajili ya kuwahifadhi wananchi ambao wako katika sekta isiyo rasmi na pia wananchi ambao wanafanya kazi katika makampuni ya watu binafsi. Wenzetu wa PSSSF wao wanahudumia wananchi ambao wameajiriwa na serikali. NSSF inafanya nini? Kazi yake kubwa ni kuandikisha wanachama ambao wako katika hizo sekta mbili, isiyo rasmi na iliyo rasmi kwa wafanyakazi wa makampuni ambayo makampuni ya watu binafsi. Yenyewe tunawaandikisha wanachama na waajiri, lakini pia tunawekeza hiyo, tunakusanya michango ya hao wafanyakazi na pia inaenda inawekezwa, baada ya hapo inatoa mafao bora. Mafao ambayo yanatolewa na NSSF ni mafao ya muda mrefu na muda mfupi. Muda mrefu ni yale mafao yanayohusiana na pensheni. Tukisema mafao yanayohusiana na pensheni ni yale mafao ambayo mwanachama anapata baada ya kuondoka kazini, na kuna pensheni ya uzee. Pensheni ya uzee mwanachama ataipata baada ya kuwa amechangia kwenye mfuko kwa miaka 15 au miezi 180 na zaidi, lakini pia awe katika umri wa kustaafu miaka 15, miaka 55 kwa hiari, lakini 60 kwa lazima. Kwa hiyo kipindi cha kuanzia miaka 55 mpaka 60, na pia awe amechangia katika hicho kipindi nilichokisema, basi yeye ataqualify kwa fao la pensheni ya uzee. Lakini katika hicho anapata kitu gani? Mwanachama huyu atapata pensheni kulingana na formula iliyopo. Atapata kwanza mafao ya mwanzoni ambayo tunaita initial lump sum, ambayo ni asilimia 33 ya pensheni yake ya miaka 12, lakini pia mwanachama huyu atapata pensheni ya kila mwezi mpaka Mungu atakapomchukua. Na Mungu atakapomchukua, basi wale wategemezi ambao bado watakuwa ndani ya utegemezi watapata pensheni yao ya pensheni ya marehemu ya miaka 3, ndio tutakuwa tumeachana nao.
Unadhani elimu hii imewafikia kwa kiasi gani kuhusu NSSF?
Kimsingi naona kidogo elimu haijawafikia sana. Inawezekana mfuko kama mfuko unafanya jitihada sana za kutoa elimu hii, lakini kama tunavyofahamu watu swala la kusoma na kusikiliza inakuwa ni ngumu kidogo, na ndio maana tunaona pia bado kuna shida kwenye masuala ya kikokotoo na nini. Lakini pengine unaweza ukamuuliza mtu kikokotoo ni nini akashindwa kujua, yeye ni kwa sababu ya kufata tu ile mikumbo. Lakini kimsingi hifadhi ya jamii ni ya muhimu sana, kwa sababu mantiki yake ni akiba kwa ajili ya pale unapokosa kipato, hasa uzee. Tumeona kwamba watu wengi wanashindwa kupata pensheni zao kwa sababu huku nyuma walikuwa wakichomoa na kupunguza zile credits, ambao kwa kweli ni hasara kwa hasa mzee. Lakini kama nilivyosema kwamba mafao mengine ya uzee na ya pensheni ni pensheni ya urithi ambayo mwanachama ambaye amefikia umri wa kustaafu lakini na credit zile 180 akashindwa Mungu akamchukua, basi warithi wake ambao ni familia yake, mke au mume na watoto chini ya miaka 18 au 21 kama wanasoma, hawa watapata pensheni ile ambayo alikuwa anastahili yule marehemu wao. Asilimia 40 kwa mama na kwa mwenza, asilimia 60 watagawana watoto. Lakini nyingine ni pensheni ya ulemavu ambayo mwanachama ambaye kwa asilimia kubwa hawezi tena kufanya kazi kutokana na ulemavu, basi mfuko utampa pensheni yake ya ulemavu. Labda wito wangu kwa jamii ni kuwa na dhana ya kujiwekea akiba ambayo kimsingi hii akiba pale mtu anapokosa kipato inamsaidia sana kwa
Mariam Kirunga, mkurugenzi wa taasisi ya JUBI yenye makao makuu yake Chanika, Dar es Salaam.
Taasisi ya JUBI ina vikundi 20 na ni taasisi ambayo ina mwaka mmoja toka imeanzishwa. Lengo letu leo ni kukutanisha wanachama wote, kwanza kuweza kujifunza, lakini pili kuangalia mafanikio ya vikundi vyetu mpaka sasa yamefika wapi. Lakini pia mpango kazi wetu unatuambia kila mwaka tuna mikutano mitatu ya utekelezaji wa katiba na mwongozo wa JUBI. Mkutano wetu wa kwanza unakuwa mwezi wa 4, kwa hiyo ni mkutano wa kwanza wa wanachama wote, mkutano wa pili wa 8 na mkutano wa tatu ni mwezi 12. Kwa hiyo leo tunatekeleza ratiba kazi yetu ya mwaka 2024 na mafanikio tuliyokutana nayo. Na tunashukuru tuna mafanikio ambayo tumekutana nayo toka kuanza, imepelekea pia kuweza kuwa na vikundi vyenye hali inayojitegemea na wanachama kuweza kujitegemea na vikundi pia kuweza kuwa na miradi yao. Wakati tunaanzisha JUBI tulikuwa tunatamani kuhakikisha kila mwanachama anamiliki biashara yake. Kwa hii kota yetu ya kwanza, 80% ya wanachama wetu wanamiliki biashara. Na kota yetu ya pili tutahakikisha kila kikundi kinamiliki biashara yake. Hilo ndio lengo kuu la mkutano. Na leo pia lengo letu kuwakutanisha kuona zile biashara je zinaendelea na kuwaona wanachama wetu toka tulivyoachana, hali zao za kimaisha zipoje, hali zao pia za kimuonekano zipoje. Mikakati yetu kwanza ni kuhakikisha kila Mtanzania anakuwa kwenye kikundi. Kila Mtanzania awe amejiunga kwenye kikundi cha vikoba, lakini kila Mtanzania aweze kuwa na elimu ya fedha, elimu ya uchumi na elimu ya biashara, na kila Mtanzania aweze kumiliki biashara yake mwenyewe. Lakini tuna mkakati mkubwa wa kuhakikisha wanachama wetu wote wanamiliki ardhi na kuitumia vizuri.
Majina naitwa Mariam Joseph Shayo, ni katibu wa taasisi ya Jumuiya ya Uchumi Bora JUBI ambayo inapatikana Chanika Masantura, mtaa wa Tungini. Taasisi hii imesajiliwa kisheria kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ambayo inafanya kazi Tanzania nzima isipokuwa visiwani.
Labda pengine mpaka sasa hivi hiki kikundi kimetoa manufaa gani kwa wanachama au kama wanachama mmenufaikaje?
Mpaka sasa hivi kikundi kimetoa manufaa kwa wanachama, na maana baadhi ya wanachama wameshapata mkopo wa viwanja ambao viko maeneo ya Umboza na viwanja vingine viko maeneo ya Kigamboni.
Labda imenufaisha vipi baadhi ya wanachama kutokana na miradi hiyo, wameshaanza kujenga au fedha wamepata hapo?
Baadhi ya wanachama wamenufaika kwa kupitia zile akiba zao zenyewe wanazoweka, wameweza kukopa na kuendeleza ujenzi na wengine kuanzisha ujenzi. Lakini mbali katika hii mikopo wakati wanakopa kwenda kuendeleza ujenzi, uongozi wa JUBI pamoja na wanachama wao na viongozi wao wanachama huwa wanasimamia ili kila mwanachama anapokopa zile fedha kwa ajili lile lengo liweze kutimia. Kwa hiyo mwanachama anapoomba labda fedha za mkopo wa ujenzi, kwa hiyo tunajikuta tunawasimamia kiasi kwamba kile kitu walichoomba kinakuwa.
Wito wako kwa serikali?
Wito wangu kwa serikali, mama aweze kutuwezesha, yani ile mikopo yao ya mashauri au mikopo ya kuwezesha mataasisi basi iweze kutufikia na sisi tuone tunawawezesha wananchi wetu, wanachama wetu waweze kunyanyuka zaidi kiuchumi.